Hello, vipi kaka, right now you hope everything's perfect for you. Oscar Mredha ndio jina langu, ila ukiniita kipenzi cha watu utakumetisha zaidi. Karibu tena kwenye Beyond Vision TV. Asante kwamba umesha subscribe na kutani on notification kwa ajili ya kupata updates zetu kila siku inaitwa leo. Nyuma ya kamera tupo na Kev. Leo kwenye harakati za kumalizia weekend tunapiga story na bimdada fulani ambaye tumemkuta sehemu fulani ambapo panatulia unyamwezi sana. Inakuwaje?
Salama.
Harakati kama kinyonge.
Ziko poa tu. Niko poa sijali.
Umetulia chini unazingatia.
Yeah. Niko poa.
Raba shingapi?
50,000.
Wamepiga 50,000.
Yeah.
Pesa kali sana.
25,000.
25,000 tu bure.
Mm. Eh.
Zinapatikana wapi?
Kwa Baba Berna pale.
Kwa Bernardo nani huyo?
Pale kwa Baba Berna de pale.
Jiwani au sio?
Mm. Ndio hivyo.
Umekuwa sana kwenye mtandao, umekuwa maarufu sana kwenye mtandao wa kijamii. Ni kitu gani ambacho kimesababisha paka unakuwa maarufu kiasi hiki?
Ni kitu cha kawaida tu. Si unajua watu wanapendaga ile kuposti nini, mambo kama hayo.
Right.
Mm.
Right. Labda kuna right.
Posti ya fulani. Mm.
Kwa hiyo masuala ya kuposti ndio unajihusisha.
Ndio.
Right. Tofauti na hicho unafanya kingine kazi gani?
Sio modo jamani.
Umodo.
Mm.
Umodo. Sasa mtu ambaye tulitamani kujua umodo ni nini?
Ndio. Modo tu ni kitu ambacho kinaeleweka kama jinsi ninavyoona hapa. Hivi unaonaje lakini?
Yeah, naona hapo umewaka kinyama noma.
Kawaida.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amevaa, amependeza, kwa hiyo huyo ni modo au?
Hamna.
Yeah.
Umoja ni ile kazi ambayo nafasi mnaelewa lakini kaka.
Right.
Mm.
Kwa hiyo unafanya masuala ya kuvalisha watu nini, unapanga style vitu kama na hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ni nguo gani ambayo labda ni rangi gani ambayo mtu akivaa yeyote yule nguo inaweza kumtoa, anapendeza, anaonekana huyu yule pale yupo smart.
Mm. Ni kujua kupanga nguo tu, si ndio kila kitu lakini.
Yeah. Rangi gani ambayo inatoaga watu wengi sana?
Mimi napenda white.
White.
Mm.
White ndo rangi gani?
Nyeupe.
Au si
Nyeupe ya.
nyeusi?
Nayo ni nzuri lakini.
Right.
Mm.
Sasa labda ni tutamani tujue labda ni vazi gani ambalo linatambulisha bara letu la Afrika?
Mwanamke si unajua ni kitenge.
Mwanamke ni kitenge, au sio?
Yeah. Mm.
Una mchumba
Na mchumba.
anaitwa nani?
SLOB.
Right.
Mm.
Ni kitu gani ambacho kinakuboa kwa wanaume wa hapa kwetu kambini?
Yaani si unajua nini? Mimi sitaki mwanaume mwongo.
Right.
Mm.
Kwa unataka mwanaume wa ukweli.
Yaani napendaga mwanaume kuniambia ukweli kabisa.
Right.
Mm.
Sasa wewe Selo mnaishi naye hapo au?
Hiyo kwa USA.
Yeye yupo USA.
Mm.
Sasa USA baada ya wiki ambazo zilizopita hapa ameweza kutangaza ndoa, wewe kama wewe ulichukuliaje?
Ni lazima nitajisikia vibaya kwa sababu nampenda.
Right.
Mm.
Sasa wewe kama ulichukua hatua gani? Na wakati unasema kwamba yeye ni mpenzi wako tayari, sijui mlikuwa mshaoana au?
Hamna, tulikuwa hatujaoana.
Ila
Yaani tulikuwa bado kwenye mahusiano yani.
sasa inakuwaje sasa unasemaje mpaka kwa sasa hivi bado ni mpenzi wako na ameshatangaza ndoa au?
Ni vitu tu vya kawaida. Mm.
Kwa hiyo unasema wewe bado unaendelea naye tu, uko tayari kuwa bi mdogo.
Yaani ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Si unajua mpaka sasa hivi nipo kimya.
Right.
Kimya sinijibu lakini
Ya, umeweza kusema kwamba mpenzi wako ni SLO. Sasa SLO baada ya wiki moja ameweza kutangaza ndoa kwamba hivi soon atafunga ndoa. Je, kama wewe umechukuliaje wewe kama mpenzi wake?
najisikia vibaya tu.
Unajisikia vibaya?
Yeah.
So wewe kama ulichukua maamuzi gani baada ya kutangaza hivyo?
Yaani bado sijachukua maamuzi, bado niko kimya. Si unajua kimya ni jibu.
Right?
Mm.
Kimya ni jibu.
Mm.
Kwa hiyo baada ya wewe kuona tukio kama hilo, labda ndo utaendelea kuwa naye kwenye mahusiano au ndo umeisha?
Mimi sielewi kwa sababu si unajua tena mapenzi ni upofu.
Right? Yeah.
Inabidi kwanza nimuulizie kwa sababu niko siku nyingi sijui kuongea naye kabisa.
Right.
Mm.
Sasa ni kitu gani ambacho labda unahisi kwamba mpenzi wako unafanya siku nyingi aongee naye, labda mko naye vizuri au ndo kuna kakitu hapo kati?
Ni zile hasira tu.
Ni zile hasira.
Yeah.
Baada ya kusikia vile ukawa umemvimbia, ndo kakuvimbia wewe ndo umemvimbia.
Mimi ndo nimekasirika, sijui kama yeye naye amekasirika au aje, sielewi. Mm.
Sasa labda ni kauli gani ukiambiwa na mpenzi wako anaweza kusababisha mnaachana, mnatoka kwenye mahusiano?
Yaani kitu ambacho mimi sitakagi kabisa. Mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano afa niambie mimi sikupendi, na wakati tuko kwenye mahusiano lazima nitajisikia vibaya.
Yeah. Right.
Mm.
Labda naweza kumwambia huyo mtu ambaye anaunga naye harusi, huyo mwanamke, unaweza kumpa message gani?
Hongera.
Ongea kwa kunyang'anya mke na ni mume,
Mm. Inaniuma walai.
inakuuma, lakini unamwambia ongea.
Mm. Sasa nitafanyaje?
Lakini upo tayari kuwa bibi wa pili au?
Yote inawezekana kwa sababu si unajua upendo.
Right. Unapenda kwambia hata wao watano, wewe upo tayari yeye, ili mradi tu Sehemu yako ibaki pale.
Yaani ni mradi tu anioe, ndio ndoto zangu.
Right? Labda ni neno gani ambalo unaweza kuambia mashabiki wanaotutazama kwa muda huyu hapa, pamoja na ujumbe pia kwa mume wako?
Mimi nawapenda wote tu.
Unawapenda.
Yeah.
Mume wako naye?
Nampenda.
Labda unaweza kumuimbia hata kanyimbo kidogo.
Sijui kuimba bana.
Unaweza ukajaribu ili aaminie kwamba unampenda.
Hapana, mimi sijui bana. Sina sauti.
Si unampa tu message aaminie naye kwamba kweli yule japokuwa nimefanya hivi bado na mtu ambaye ananipenda.
Ah, mimi nampenda tu sana sana tu. Yeye anajua kama mimi nampenda.
Right? Au sio?
Mm.
Bana, asante kwamba ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Oscar Mradha ndo jina langu, na sema ambapo nahisi kwamba tumezingua, drop comment yako ili tujue tunarekebisha vipi. Usisahau kusubscribe, like and comment. Tukutane next time.